Tumekaribisha wageni wetu. Nataka nikisema harambee, mnasema nini? One time. Harambee! Harambee! Luanda mnasemaje? Luanda mnasemaje? Nyinyi ni one term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nawashukuru sana, mumejitokeza kwa wingi kukuja kukaribisha wageni wetu. Leo hii tuko hapa na wageni wengi. Tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndani ya nyumba. Leo hii tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Leo hii tuko na mtoto wetu Eugene Wamalwa. Leo hii tuko na komanda namba 1 anaitwa George Natembeya. Leo hii tuko na jeshi kutoka kule Kisii anaitwa Fred Matiang'i. Vile vile tuko na Attorney General Mheshimiwa Justin Muturi. Vile vile tuko na kigogo anaitwa Mukhisa Kituyi. Sasa jameni, leo nimewaletea wageni. Tumetembea Kenya nzima. Kule Ukambani watu wanasema ni one term. Kule Mlimani watu wanasema ni one term. Kule kwa Wakisii watu wanasema ni one term. Kule kwa Wamasai watu wanasema ni one term. Sasa leo nimekuja hapa Ingo. Nyinyi watu wa Ingo mnasema aje jameni? Mnasema nyinyi ni one term. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, ningependa tukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu akaribishe Mheshimiwa Natembeya, alafu sisi tuanze mkutano, si ndio? Asante.
Harambee! Nataka Kasongo, Kasongo, nataka nisikie one time, sawa sawa. Vile Malala amesema tumetembea. Harambee! Kasongo, Zakayo, Kaongo. Wangapi mnasema Zakayo aende, aende, aende? Sasa nataka nikaribishe ndugu zangu, baada ya kutembea Kenya yote, leo tuko Western. Hii Luanda is the gateway to Western. Tumekuja kubisha leo, mumetukaribisha. Mumekaribisha Kalonzo Musyoka, mumekaribisha Rigathi Gachagua, mumekaribisha JB Muturi, mumekaribisha Matiang'i. Munakubali tutembee na hawa wanaume, twende tuunde serikali? Hebu nione mikono mnaosema kile tuna, sababu tunasema Ruto must go, sababu sisi watu wa Mulembe ni watu wa amani. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z, anateka vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Hapa Luanda alitudanganya ataleta kiwanda kile ambacho kitaunda ile granite factory. Ameleta kweli? Alisema aleta kiwanda refinery Kakamega, ameleta kweli? Muongo si muongo? Ruto na uongo wake, enda asiende? Mwisho nataka niseme kwetu sisi, tukisema mtu tunamuaga huwa tunamwimbia wimbo, ile wimbo ya Luwere, mnaijua? Luwere kulanga Ruto, Luwere, Luwere, Luwere. Inueni mikono tumwage Ruto. Luwere, Luwere, Nyasaye mulinde. Luwere kulanga Kasongo, Luwere, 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 Luwere kulanga Kasongo, Luwere, Luwere, Nyasaye mulinde. Asante sana.
Asante. Sasa tukaribishe kiongozi wetu wa hapa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa George Natembeya, alafu ndio tukaribishe wageni wengine.
Luanda mjambo, Luanda mjambo. Sisi kwanza tuko na furaha kukaribisha wageni wetu katika mkoa wa Magharibi. Nimekuwa nikiwaambia kwamba sisi kama jamii ya Magharibi ni jamii mbili katika idadi ya watu, lakini katika masuala ya kitaifa sisi hatuko kwenye hiyo meza. Tumesema kwamba 2027 ndio ile mwaka, si ndio? Ile mwaka jamii ya Mulembe inaenda kwa hiyo meza, na Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo, sisi tutabadilisha serikali. Wangapi wanasema tuko tayari kubadilisha serikali? Wacha tuone, wacha tuone. Harambee! Harambee! Sisi tumeumia. Ningependa viongozi wetu msikie vile Magharibi tumeumia. Kazi zote mbaya mbaya katika taifa la Kenya. Mtu akitaka watchman anatafuta nani? Mtu akitaka mtu akumshikia mtoto nyumbani anatafuta nini? Mtu akitaka mtu akuchimba kaburi anatafuta nani? Mtu akitaka mtu akuchanja kuni kwa matanga anatafuta nani? Hiyo maneno tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Sema tawe mpaka ile kila mado, sema nini? Tunasema nini? Ukombozi wa Kenya umeanzia hapa Luanda. Ile mkataba tunaweka sasa ni kuhakikisha kwamba wakati wa kura sisi kama jamii hatuwezi kupangwa tena. Mutakubali kupangwa? Mutakubali kupangwa? Yule mtu ambaye anashikwa mkono na mgeni, mjue ni project, atakuwa anafanyia watu wengine kazi, hatawafanyia nyinyi kazi. Tuko pamoja watu wangu? Tuko pamoja? Harambee! Harambee! Ningependa kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe Mheshimiwa Matiang'i ambaye hapo awali alikuwa mdosi wangu, alikuwa waziri, mimi nikikuwa RC. Karibu Mheshimiwa Matiang'i.